جل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Ndugu zangu, leo tujikumbushe aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika surati Tauba nambari 18. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, innama ya'muru masajid Allah, hakika wale wenye kuiamirisha, kuishughulikia, kuiangalia kwa uzuri, kwa jicho la kipekee misikiti ya Allah na kuitumikia na kuisafisha na kuiweka katika hali iliyo nzuri, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya mwisho. Misikiti wameifanya, wanaishughulikia vilivyo. Wa aqama salata, na wakasimamisha swala ndani ya hiyo misikiti. Wa ata zaka, na wakatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, wala hawakuhofu, hawakumhofu kiumbe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu ile ya ibada, acha hofu ya kitabia ya mwanadamu ile, hofu ya ibada, wanamhofu Allah sana. Faasa ulaika an yakunu min almuhtadin, hao ndio wale walioongolewa. Ndugu zangu, swala zima la kuiangalia nyumba ya Allah, nyumba ya Allah ni swala ambalo muhimu sana sana sana, na fadhila zake ni kubwa. Ndiyo muumini unapoingia msikitini, ukiona kuna kakaratasi ondoa, malipo yake ni makubwa sana. Ndugu zangu, nyumba za Allah tuziweke katika hali iliyo nzuri, bali nyumba za Allah tunatakiwa tuwepo na tuwe ndio kimbilio kubwa letu la kuja kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu nuzuluhu fil janna au nuzulahu fil janna kullama ghada wa raha. Akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote anayekwenda msikitini, iwe ni taimu ya asubuhi au ni ya jioni, anasema kila anapoenda Mwenyezi Mungu anamwandalia mahala pake, mashukio yake na mapumziko yake katika janna. Kila anapoenda na kila iwe ni asubuhi, ndio unaandaliwa mahala peponi. Ndugu zangu, kama kuna mahala ambako tunatakiwa tuwape tutoe umuhimu wetu, nafasi yetu ni misikiti ya Allah. Bali Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja katika hadithi, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, saba, watu saba watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambako hakutokuwa na kivuli. Miongoni mwa hao watu saba ni nani? Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu yule ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Nini maana muallaq? Kitu taaliki kwa lugha ya Kiarabu ni kama ile taa ilivyoangikwa vile, bimaana taa imelazimiana na ukuta wa nini, wa msikiti. Yani na we moyo wako ulazimiane na msikiti, bimaana inapofika wakati huu ni muda wa karibu na adhana, usisubirie adhana, anza kuja msikitini. Ni mara chache adhana ikukumbushe. Na ukitaka mtu wa namna hii, muumini ambaye inaposikia adhana basi alighafilika, anaacha shughuli zote, hakubali kuendelea na kitu kingine, kwanza swala. Huyu atakwenda kupata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hebu turudini nyumba. Hivi kweli ndio hali yetu iko hivi? La shaka tuna mapungufu katika swala hili. Yale mapungufu yetu tujitahidi tuyaondoe. Cha kusikitisha sana, leo kesho ni Jumaa, yaumul Jumaa, lakini mara nyingine utakuta khatibu anaweza kuanza msikiti na safu ya watu.